Wananchi Yanga Sports Club watakuwa kibaruani dhidi ya El Merreikh ya Sudani, mchezo ambao hivi sasa ndiyo macho na masikio ya wapenzi wa soka pamoja na mashabiki wa Yanga wameutazama. Taarifa kutoka klabu ya Yanga zikionyesha tayari basi limekwisha kujaa la viongozi na mashabiki wanaotoka Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda kwa ajili ya kutazama mchezo huo. Kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa El Merreikh amefunguka na kusema kuwa wao wanauendea mchezo huo kama fainali. Amenukuliwa kocha huyo akisema, wenzetu Yanga ukiangalia mechi zao wanaonekana wako tayari, ni timu ambayo iko fiti, na kitu kibaya zaidi kwetu ni kwamba wameshinda mechi za ligi na mbili za Afrika, alisema Nabi, raia wa Misri. Tunalazimika kucheza mechi kama hizi za kirafiki ambazo zinaweza kutusaidia, lakini sio kwa ukubwa kama utakapocheza mechi za ushindani kama ligi. Tutaendelea kujipanga zaidi tukiangalia kama tutapata mechi nyingine hapa karibuni za kirafiki. Ubora wao mkubwa uko eneo la kiungo, mechi ambazo tumeziangalia kama hatutakuwa na ubora wa kuwadhibiti eneo hilo tunaweza kufanya makosa, lakini pia kwenye ulinzi pia ni timu nzuri. Haitakuwa mechi rahisi kwetu na hata kwao. Nimewaambia wachezaji wangu hii ni sawa na fainali kwetu, itakayoamua safari yetu kwenye mashindano haya. Tunatakiwa kucheza kama wanajeshi. Hivi ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha mkuu wa El Merreikh Osam kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kati yao dhidi ya Yanga, mchezo ambao umelazimika kuchezwa katika neutral ground nchini Rwanda katika uwanja wa Pele kufuatia hali mbaya ya kiusalama katika nchi ya Sudan ambako ndiko maskani ya timu hiyo ya El Merreikh. Ikumbukwe msimu jana Yanga Sports Club walishindwa kuendelea mbele katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pale ambapo waliondolewa na timu ambayo ni washindani wa El Merreikh, si wengine ni Al Hilal kutoka Sudani. Msimu huu Yanga wana kibarua kingine cha kukutana na Wasudani wengine, lakini Yanga msimu huu wameanza vyema mashindano haya wakipata ushindi wa magoli 7 katika mechi mbili ambazo walicheza. Mechi ya kwanza wakipata ushindi wa magoli 2 na mechi ya pili wakiwashushia kipigo wa Djibouti Asas cha magoli 5-1. Kazi yetu ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, asante kwa kuwa nasi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Asante kwa sasa.